Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninamfurahia Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Barikiwa Mwamio Mhehe aliyetekwa na Wachaga. Nikaona angeimba Kihehe ingekuwa shida, nikaona yeye asiimbe kwa sababu mwingine ameimba, ila na nyimbo ya Kihehe naye. Barikiwa sana Mehena Meena. Nimelisahau jina lako, umehamia Uchagani, nimeanza kusahau. Usimame pia na wewe. Huyo tumemnyonyesha sisi Wahehe. Haleluya. Yuko jirani tu hapa, kwa hiyo nafikiri atakuwa anakuja. Lakini ni kijana ambaye tumekuwa naye. Jana nilishuhudia habari, ilikuwa ni juzi nilikuwa nashuhudia faida ya kumtumikia Mungu. Ana historia ya mafanikio kwa sehemu ya huduma ambayo inatumika leo. Wakati naota kuwa na gari, kuwa na radio, nilimshirikisha. Alikuwa anaona kama ndoto za Abunuwasi, lakini nashukuru Mungu alimpa kifua, akawa ananitia moyo maono yaliyomzidi umri. Lakini leo nafikiri kwa kuwa tuko naye nimwambie aliona tukizindua Costa pale Iringa. Kumtumikia Mungu kuna faida. Watu huwa ni wepesi kusema mtu Freemason, kusema ni mchawi, kwa sababu wanashughulika na matokeo, hawashughuliki na chanzo cha matokeo. Sasa huyu alibahatika kushiriki chanzo cha matokeo. Ukijitoa sadaka kwa Mungu na ukawa mwaminifu, Mungu hawezi kuacha. Yaani nashukuru sana. Morris, usitoke hapo. Ushikiliage hapo hapo. Haleluya. Naona vyombo leo viko vinakuja. Sasa niwakaribishe watu wote ambao leo ni mara ya kwanza mnafika. Mungu awabariki watu wa Machame. Tuinue mikono kutoka Machame. Wow, jeshi kubwa. Barikiwa sana. Mama, umeendeleaje? Kwa Yesu ni la, sio la. Simama basi useme kwa Yesu inalipa ilipi? Unahisi umechelewa, si ndio? Yaani utakuwa umehisi yamkini ungewahi mapema, si ndio? Lakini Yesu amekuona. Mama huyu aliokoka juzi tulipoenda Machame. Safi sana. Bila shaka amebatizwa naye au bado? Bado. Hakikisha unabatizwa mama, sawa? Wasikuchanganye kwenye dini kule, walishakufuata. Watakuja tena, wakija kukufuata utashuhudia. Melo mama, utashuhudia wakipigwa miguu yao. Tunahubiri injili ya kibabe. Kuna watu ni mawakala wa shetani. Hawafuati mtu akienda kilabuni, ila wakisikia ameenda kwa walokole ndio wanaanza kusema umeacha dini ya baba yako, umeacha dini sijui ya babu yako. Waulize hao babu zako nao dini yao ilikuwa ni ipi? Hawana majibu. Babu wa kweli ni Yesu. Na Biblia inamsema yeye ni mzee wa siku. Kuna mwingine mzee wa siku zaidi ya Yesu? Kuna mzee zaidi ya Yesu? Wengine ni photocopy. Hata bibi ukitembea na bakola hapo, yani wewe ni photocopy. Mzee wa kwanza alikuwa ni Yesu. Paulo anasema ya kwamba kila ajengae na atazame vile anajenga, kwa maana anajenga juu ya msingi. Kwa hiyo uwe mzee, uwe ni binti, uwe ni mtoto, uwe umekufa ukafufuka, hauna jipya. Mwenye jipya ni mmoja tu, ni Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Sema amen, sema amen.
Nilizungumza, wangapi walikuwepo jana? Nilisema nini jana? Naam. Wangapi leo wameacha wakina Yona kwenye maisha yao? Haleluya. Sema naikataa roho ya Yona. Sema naikataa roho ya Yona. Mwambie jirani yako leo unatoka. Sema leo unatoka. Haijalishi umeshikiliwa, leo unatoka. Hautakufa na Yona. Hautamezwa na Yona. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Fungua Biblia yako sasa. Ndiyo.
Yeye na nyumba yake yote.
Ndiyo.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia
Ndiyo. Ndiyo. Akaona malaika wa Bwana akimjia
na kumwambia Kornelio.
Na kumwambia Kornelio.
Akatazama sana.
Akatazama sana. Sema akatazama sana.
Akatazama sana.
Sema akatazama sana.
Akatazama sana.
Ehe.
Akaogopa akasema,
Akaogopa akasema, Kuna nini Bwana?
kuna nini Bwana?
Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, wana wako tuko katikati ya kongamano hili. Baba, tunakutazama wewe, Simba kabila wa Yuda, Mungu wetu uliyeketi mahali pa juu. Usinyamaze, usituache Bwana. Tumekaza macho kukutazama wewe. Asante kwa sababu unakwenda kututetea jioni ya leo. Amen.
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 Naomba nipe nafasi niweze kusema nawe kwa dakika chache. Biblia katika Isaya ameanza kwa kuuliza, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Mwambie jirani yako, jifunze kusadiki.
Jifunze kusadiki.
Mwambie jifunze kuamini.
Jifunze kuamini.
Mwambie jifunze kuamini.
Jifunze kuamini.
Kuna majibu katika kuamini.
Kuna majibu katika kuamini.
Isaya anauliza, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani anaweza kusadiki kwa habari ya agizo ambalo Mungu ameliagiza? Jana nikakueleza, nikasema iko sababu ya kuomba. Hauombi tu ili mradi unaomba. Unaomba kwa sababu iko sababu inakufanya uombe. Unalia kwa sababu iko sababu. Sasa hauwezi kuomba kama haujaamini ile sababu inakufanya.
Amen.
Isaya anauliza, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Maana habari unayoletewa ina mambo mawili tu, inaweza kukufanya ulie au ikakufanya ucheke.
Amen.
Isaya anapouliza ni nani aliyesadiki La tatu. Katika Ufunuo anasema aheri uwe moto au kawa vuguvugu.
Amen.
Anasema uwe baridi, maana anasema ukiwa vuguvugu atakutapika. Maana yake ziko nafasi mbili zenye majibu mbele ya mwanadamu. Yeye anasema angalia mbele yako, ziko njia mbili ya uzima na ya mauti mbele yako, chagua uzima ili uishi milele.
Amen.
Na leo na kuhubiri, maana ni siku ya pili. Maana yake unasadiki habari tuliyokuja nayo ya kwamba Bwana na majibu mbele yako. Unasadiki ya kwamba ni siku nne za kutoka. Unaamini ya kwamba Bwana amekusudia, au bado una mashaka kwenye maisha yako? Ni mambo mawili tu. Manake Isaya anauliza, ni nani anayesadiki juu ya habari tuliyoileta? Wakati tunamwona Kornelio ameingia akiwa amekuwa ni mtu akitoa sadaka, lakini Bwana akamtuma malaika kwa Kornelio, akamwendea malaika, lakini Biblia inasema akakaza macho akaangalia aone ni nini hiki. Lakini pia katika matendo hiyo tunaona Biblia inamweleza mtu mmoja ya kwamba Petro baada ya Malko kuchinjwa, Petro anatumiwa malaika, anaenda kumtoa Petro kwenye vifungo. Wakati Petro alishuhudia awamu ya kwanza ndugu yake akichinjwa, Malko kichwa chake kinaondolewa. Petro amekaa katika gereza akitegemea ya kwamba na yeye zamu yake ifike, maana Petro analindwa. Lakini Biblia inasema Bwana akatengeneza nafasi ya pili, akageuza maono aliyokuwa ameyaona Petro, ya kwamba Petro anasubiri kuchinjwa kama ndugu yake, lakini Mungu akatuma malaika. Petro akiwa katikati ya gereza, mlangoni wamekaa maafande wanalinda. Bwana akatuma malaika, malaika akapita katikati ya walinzi akaingia ndani ya gereza. Biblia inasema Petro alikuwa katikati ya walinzi, amefungwa miguu na mikono yake, lakini kwa sababu ya watakatifu walikuwa wakiomba kwa ajili ya Petro, malaika akaenda katikati yao akamgusa Petro ubavuni, akamwambia Petro, nimeleta habari njema ya kwamba leo unatoka nje, nami nimekuletea habari njema ya kwamba leo unatoka nje kwa jina la Yesu. Ni nani anaisadiki habari tuliyoileta? Ni nani anasadiki matatizo yamekukamata? Habari mbaya za familia yako zimekamata moyo, lakini leo nimeleta nibadili matokeo. Bwana amenileta nibadili matokeo. Bwana amenileta nisimamishe kilio chako. Bwana amenituma nibadilishe historia ya maisha yako, ya kwamba hautalia tena. Walilia wao, lakini wewe hautalia. Waliomboleza wao, wewe hautaomboleza. Walikataliwa wao, wewe hautakataliwa. Mauti iliwala wao, wewe haitakumeza. Mauti inakuachilia kwa jina la Yesu aliye hai. Nimeleta habari njema ya kwamba walilogwa wao, lakini wewe hautalogwa. Ya kwamba walizikwa wao, wewe hautazikwa. Ulisikia ya kwamba huyo amezikwa kwa kansa, lakini wewe hautazikwa kwa kansa. Nisikilize, naongea na mtu mmoja, yamkini mwingine mwanamke leo umeanza kutomasa na maziwa yako.
Maana madaktari ulisikia wanasema ukiona kuna kitu kigumu ujue ni saratani ya titi imeanza. Nasema ni huyo, haitakuwa kwako. Maana Bwana amekuona, ameleta habari njema kwenye maisha yako. Mwaka jana nilipokuja hapa, kuna mwanamke mmoja niliomba naye kwenye kile chumba. Nilipoomba naye, tulitoka kunyang'anya ndoa yake kwa majini. Akasikia niko hapa, akaja tukaomba naye. Tulipoomba naye, yule mwanamke alikuwa hazai. Nilipotoka hapa nimerudi Iringa, nikapigiwa simu akasema mimba imeingia. Lakini akawa bado anaendelea kuona siku zake kama kawaida. Madaktari wakasema mtoto huyu, hii mimba imeshaharibika, ukilazimisha utazaa kituko. Wakasema tukiangalia kwenye x-ray tunaona hali ni mbaya. Akanipigia simu nikasema hawa ni madaktari wamesema, lakini aliyekurudishia ndoa ndiye atakayebeba hiyo mimba, aliyetungisha hiyo mimba ndiye atakayelinda. Hawa ni madaktari wamesema. Nikamwambia yule mwanamke, kaa kwenye mikono ya Mungu, tumikie Mungu, Mungu atalinda hiyo mimba. Wakwe zake wakakaa kikao, wakasema unataka kutufilisi wewe, maana madaktari walisema ukilazimisha mimba hii, manake matibabu yake yatakuwa ni makubwa kuliko unavyofikiri, hautakuwa salama, ni kufa au ugharimia. Aliponiambia nikamwambia tulia, tukaomba naye nikiwa Iringa. Nilipoomba naye akawaambia wakwe zake, mchungaji aliyeniombea na aliyenirudisha kwenye hii ndoa anasema nisitoe mimba. Wakasema unasikiliza mchungaji kuliko sisi. Na mume wake nikampigia simu nikasema sikiliza, madaktari wamesema, lakini mimi nasema na aliyekupa uhai wewe, aliyewapa uhai madaktari, anasema hakuna mimba kutolewa. Nikamwambia mimba hiyo mnayetaka mtoe ni miungu ya uchagani, nataka damu ya mkeo. Nikamwambia hakuna mimba changa kutolewa. Yuko hapa Same, yule binti aliyekuja. Hivi ninavyozungumza asubuhi leo, mama ulio niko kwenye migomba, nilikuwa naongea naye. Nikamwambia mwanangu nimekuja Moshi, akasema sasa nimechoka hata kuinua mguu siwezi. Nikamwambia madaktari wanasemaje? Akasema siku nyingi walishakubali na wameniambia nimebeba mtoto wa kiume, na wanasema yuko safi, hana shida. Malaika alipindua matokeo. Nimekuja nibadilishe historia ya maisha yako. Wamesema hautazaa, unazaa. Nilikwambia jana, kaa kwenye madhabahu, acha kufuata injili za kitoto. Unakimbia kutoa gharama, kaa kwenye madhabahu inayojua kulea. Na yule mwanamke nilimwambia, nikamwambia pamoja na hiyo mimba uliyobeba, nikamwambia kubali kukaa chini ya mafundisho, maana naye alikuwa anatamani kuombewa. Nikamwambia Mungu sio posta na simu. Nikamwambia Mungu ni zaidi ya mzazi. Hakuna mzazi anayezaa mtoto akainua ziwa akanyonyeshea mgongoni, hayuko mpaka leo. Ukiona yuko, manake huyo ni wa pepo, lakini aliyetokana na Mungu ananyonyesha mtoto anamweka kifuani.